Kama ulidhani hali ya usalama imeimarika, umekosea. Wakazi wa kijiji cha Nalondo katika kaunti ya Bungoma waliamkia majonzi kufuatia mauaji aliyekuwa zamani katibu wa baraza la wilaya ya Bungoma, George Masinde.
Hizi ni nyuso za huzuni za wakazi wa kijiji cha Nalondo katika kaunti ya Bungoma, ambao baada ya kudhania kuwa hali ya usalama ilikuwa imeimarika baada ya mauaji yaliyotokea mwezi mmoja uliopita, kisa kingine cha kuzua hofu kimetendeka mnamo usiku wa kuamkia leo. Majambazi waliokisiwa kuwa zaidi ya watano walifika katika boma hili na hata bila kuiba chochote wakamuua kwa kumkatakata kwa panga mmiliki wake aliyekuwa zamani katibu katika baraza la wilaya ya Bungoma, Bwana George Masinde.
Kwa kati ya ile group ilikuwa inatembea, kuna mama alikuwa anatembea na toy kama mtoto. Sasa akifika kwa mlango anafinya hiyo toy, inaanza kulia kama mtoto, anasema nisaidie, niko na shida. Ukifungua mlango wakora wanaingia.
Mzee amekatakwatwa, amekufa na ame kneel kwa kitanda yake, amepika makoti kwa kitanda yake na alikuwa ameshakufa.
Kulingana na majirani, genge hilo lilishambulia eneo hili mnamo mwendo wa saa 2 za jioni, huku pia likimjeruhi vibaya mkewe marehemu aliyekimbizwa katika hospitali moja kupokea matibabu ya dharura baada ya kujeruhiwa. Viongozi wa kisiasa wakiongozwa naye gavana wa kaunti ya Bungoma Bwana Kenneth Lusaka waliweka kando shughuli zao na kufika hapa kuomboleza na familia.
Na tumekuwa tunauliza serikali iimarishe usalama katika kaunti hii, katika kaunti ya Busia ambayo pia kumekuwa na mauaji, kaunti ya Trans Nzoia kumekuwa na mauaji na kaunti zingine zote katika taifa letu.
Mauaji ya hivi punde zaidi yamewashangaza wengi na kuzua hofu, manake ametendeka hatua chache kabisa kutoka katika kituo kimoja cha polisi na kuwaacha wananchi na hofu na maswali kuwa je, ni nani anasimamia usalama wao? Robert Wanyonyi, KTN Leo, Bungoma.